Msanii wa Bongo Flava ambaye pia mara nyingi tunaonaga anaimba nyimbo za gospel, wakati mwingine hivi karibuni amebadilisha dini akawa Muislamu.
Ndio.
Namzungumzia Barnaba, sasa hivi anaitwa Muhammad, na juzi kati ametoa nyimbo ambayo pia ameshirikiana na Joel Lwaga.
Ndio. Okay.
Kiimani hii ikoje?
Unajua iko hivi. Kuna makundi labda sasa hiyo ni philosophy ya kibiblia, lakini wacha niiseme ambao watu wengi pia hawajajua. Iko hivi. Kwanza yeye anaamini nini? Yeye mwenyewe Barnaba anaamini nini katika Mungu? Imani yake ikoje? Sitaki kumjaji kwa sababu aliyekuwa Barnaba Mkristo ni yeye, aliyeamua kutoka katika Ukristo kwenda kwenye Uislamu ni nani? Ni yeye ndo aliyeamua hivyo. Na unasema kwa nini waliimba na Joel Lwaga? Jambo la kwanza, kama nilivyosema, maandiko katika Zaburi ya mwisho, mstari wa mwisho anasema 150 mstari wa mwisho, kila mwenye pumzi. Unajua kuna special nimechaguliwa kuwa mwimbaji, alafu kuna kila mwenye pumzi, yani mtu yoyote anayepumua na msifu nani? Bwana. Hapo mtu akileta tafsiri nyingine tofauti ni huo ubinafsi, anadhani Mungu anakaa kwenye mfuko wake. Kila mwenye pumzi, yani mwanadamu wote anayepumua na msifu Bwana. Kwa kuwa, kwa nini tunamsifu? Kila mtu anakula, kila mtu anapumua, kila mtu ana uhai, na vyote ni mali ya nani? Ya Mungu. Kumsifu, Mungu asante kwa sababu umenitendea hiki. Habari ya kwenda mbinguni sasa ndio inategemea mtu anaamini nini. Je, anaamini kuna kwenda mbinguni au haamini kuna kwenda mbinguni? Lakini kwa habari ya kusifu imeamriwa kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Sitoki kwenye maandiko sababu nitakuwa nimeongeza yangu. Unanisikia? Nikiongeza nitakuwa nimeongeza kwangu, na Biblia inasema nitapata hukumu kama nitakuwa nimeongeza neno au kupunguza. Si ana pumzi yeye. Usiku na mchana anapumua, na msifu Bwana. Yeah.
Sawa, kipindi cha nyuma kuna kauli yako tunainukuu kidogo, uliwahi kuzungumza kwamba unatamani uolewe na mzungu na umesafiri Marekani na kuna wazungu wengi sana, labda pengine kumepata kule wazungu.
Ubaya sasa nilienda pale kuhubiri Injili, sikuenda kutafuta mzungu. Kweli na tulikuwa na wazungu wengi sana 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 sana, lakini kwa sababu nini kimenipeleka? Nilikwenda kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwanza tulikuwa tuna muda. Mkifika mnamaliza jimbo hili mnaondoka, siku hiyo hiyo mnaenda jimbo lingine mnaondoka, mkifika jimbo lingine mnamaliza mnaondoka. Sasa mimi kilinipeleka pale kuhubiri Injili, sikuenda kutafuta mzungu. Hamna bwana, utani tu.
Sawa sawa. Na kila mwenye pumzi.
Amsifu Bwana.
Sasa bana, kwenye albamu yako nadhani unalenga zaidi kumsifu Bwana na kutangaza Injili.
Yes.
Lakini wapo wengi wenye pumzi lakini hawajapata kushirikishwa humu. Albamu yako naona iko plain, haina mtu mwingine aliyeshirikishwa.
Kufanya kolabo. Tunatarajia kuanza kufanya kolabo, tutawatangazia muda sio mrefu, na waimbaji mbalimbali hapa kwetu na nchi nyingine ambazo tayari tumeshafanya nao mazungumzo na tumeshakubaliana nao tayari. Ndio kwa mara ya kwanza unaweza kumwona Rose ameshirikisha mwimbaji kutoka nje. Kila jambo tu lina wakati wake. Kila jambo lina nini? Lina wakati wake.
Secret Agenda ni nyimbo ambayo pia mimi kwa kweli nikiisikiliza na kuna sikio fulani nalisikia, kwa maana kwamba hizi ni nyimbo ambayo pia ina test ya muziki ambao pia ni kama
Unaitwa Caribbean Beach.
yeah. Rose anatoa ruksa labda kwa watu ambao pia mara nyingi tunaona hata tukienda kwenye maklabu haya ya usiku kucheza hii nyimbo kwenye klabu za usiku,
Kazi yetu ni kuhubiri Injili, kwa hiyo hatuna mipaka, maana walioko kanisani tayari wameokoka. Biblia inasema aliye na afya hahitaji tabibu, bali aliye hawezi. Na ndio maana Biblia inasema enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ukiambiwa kila kiumbe, maanake ni mtu yoyote unayemuona. Kiumbe maanake mpaka mbwa. Sawa? Kiumbe mpaka nini? Umbwa. Ndio maana mahali Mungu akamwambia Yeremia, iambie misitu ya Lebanon, yani yaongee na misitu ya misitu kabisa. Watu wanatafakari sema misitu haikuwa misitu. Alikuwa anafika mahali watu hawataki kusikia Mungu anasema geukia misitu, sema nayo. Kwa hiyo kama kwa kila kiumbe, yule mlevi aliyoko kilabuni ni mtoto wa Mungu kabisa, anapaswa kusikia Injili, anapaswa kuhubiriwa, anapaswa kuambiwa yeye ni nani, Mungu ni nani, ili abadilike. Utamkuta wapi mlevi haji kanisani kama sio wewe kumfuata? Na utamfuata, huwezi kwenda vilabu vyote. Kwa hiyo huu wimbo utawafikia tu.
na nikitokea labda Rose leo wanamhitaji watu hawa labda sehemu hizo kwenda kuperform, uko tayari?
Huko mimi siko tayari kwenda. Kiukweli siko tayari kwa sababu sio vibaya kutoka kwenda nikawaambia, lakini nizungumze hivi, mimi nimelelewa chini ya wachungaji na Inategemea, unajua kila kitu ni kizuri, lakini kikifika mahali kikiwa kinawakwaza watu wengine, unaambiwa kinabadilika kinakuwa dhambi hata kama ni kizuri. Unaona, kwa watu wengine wasioelewa, sasa mbona ameenda amehubiria huko, ameperform huko nini, lakini kibibilia kimungu naruhusiwa kwenda kufanya kitu pale, lakini kwa sababu Biblia inasema lazima tuenende kwa hekima, kwamba je, nikienda pana wakwaza watu wangapi? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo badala ya kwenda ndo unaona hizi nyimbo ma DJ wanakuja wanachukua wanaenda wanazipiga, unakuta mtu anasema nilisikia wimbo wako, basi mimi naomba tu nianze kuja kanisani. Ukweli tunapokea watu wengi sana ambao wao hawakuwahi kufuatwa hata kuhubiriwa, lakini wamesikia nyimbo wamebadilika, wamekuja. Mfano wimbo wa Nibebe, watu wengi sana walibadilika wakaja kanisani kwa sababu ya wimbo tu, na walisikia huko huko. Wakageuka wadada, madada poa, wakageuka kwa sababu Mungu anawapenda watu wote.
Wakati mwingine unatamani sana kupata nafasi hii kuzungumza juu ya mienendo na nyimbo za wasanii wa Bongo Flava ambao pia wakati mwingine huwa zinakukera kwa namna moja. Kupitia nafasi hii, labda nyimbo za namna gani na wasanii gani ambao ungewapenda kuwapa ujumbe?
Kwanza nyimbo ambazo mimi nataka kuzisema, unajua sisi wa Tanzania ukitukana kwa mafumbo tunajua hapa umetukana. Utudanganyi, wote tunaishi hapa kwenye chaka moja, utudanganyi kabisa. Ukitukana matusi tunasikia, kuanzia baba yako anasikia na mama yako anasikia, mpaka sasa wale watoto wanaokuja wadogo wanalimba lile tusi zima zima, hawajui kama wanatukana. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha kamwe atakapokuwa mzee. Kwa unamfundisha nini kwenye matusi haya? Japo watu wazima vijana wanashangilia hilo tusi kwa sababu wao wanaelewa kwa tusi hili lina faida gani kwao, lakini mtoto ile tusi inamsaidia nini? Na anaweza siwe wa jirani akawa wa kwako huyu, kesho akatukana leo akaimba matusi mbele yako au mbele ya wageni waliopo. Unamtengeneza awe nani? Kwa mfano kuna wanaimba sasa matusi, lakini kuna mama zao wa baba zao hawajawalea kwenye matusi, si ndio? Waliwalea vizuri, na ndio maana wakajua kwamba nikijituma kwenye kazi nitafanikiwa. Huyu mtoto alilelewa kwenye matusi baadaye anakuwa nani? Huyu mtoto alilelewa kwenye matusi ndio aje awe rais wa nchi. Huyu mtoto aliyelelewa kwenye matusi ndio awe kuwa kiongozi wa sekta kubwa, awe mlinzi wa taifa, asubuhi na mchana anatukana watu. Kwa hiyo mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo na wao wanaoimba matusi kama vijana sasa wakumbuke wao ni wazazi. Wasije wakashangaa hawa watoto wakajaga kutukana tu matusi ya kuwatukana wao wenyewe. Yaani mimi ni mwimbaji, acha nikwambie. Mimi hata ukiniambia niimbe kuhusu jiwe au kuhusu wewe, ninaweza kukuchambua na sikujui, lakini nikakuchambua wewe, nikakutengeneza, nikakuumba una mapembe, nikakuumba wewe una mdomo umekaa nyuma, ndio kazi ya msanii. Nikakuumba ukawa mwingine kabisa, watu wakikutazama kesho mtaani sio wewe ambaye wamekuona leo hapa tunaongea, wakakuona kituko. Unaelewa? Kwa hiyo kesho na kesho mtoto kwa sababu alizoea matusi ndio lugha anaongea, kesho atamtengeneza baba yake kuwa kile anachotaka yeye kiwe, kwa sababu hatujui huko mbele kutatokea design gani.
Kwa mfano nyimbo gani ya Bongo Flava ushasikia nyimbo matusi?
Sitaki kuisema hapa nisiwakwaze, lakini wao wenyewe wahusika wanajua waliimba matusi ya mengi tu, sio nyimbo moja au mbili, nyingi tu matusi, kiasi kwamba inaweza ikawekwa hapa ukaondoka kwanza ukakaa pembeni, maana utashangaa tu ile linakuhusu wewe, kuna watoto wamekaa hapo, unaonaje? Yani wanaimba tusi la nguoni kabisa, linakuhusu wewe mama ndio umekaa hapa, watoto wamekaa hapo. Linaimba sijui nini, kateleza sijui kitu gani, sijui kafanya nini, mama umekaa hapo, unajisikiaje? Kwa hiyo inabidi sasa unaondoka, anasema na kani sijui kuzagamua sijui vitu gani. Sasa watoto wanajua na wewe mama unajua ile deep nini maana ile jambo. Kwa hiyo inabidi uondoke kwanza. Yani unasikia ile. Yani hapo anatukana unajua sio mtoto, maana mtoto anaimba wakazagamua nini, na mama unajua unasema hapo wameimba nini. Kwa hiyo inabidi kusema unainama chini hivi. Watoto wanashangaa mbona mama kainama chini wakati ni mziki, watoto wamo wanacheza. Unaona, mpaka mtoto aje akue kwamba aseme kumbe ule wimbo nilikuwa naimba nilikuwa namtukana mamangu, sio leo. Yeye kaharibika na kesha haribu na wengine. Kwa lazima tuangalie pia vitu gani tunaongea. Na kama mafumbo, hakikisha ili fumbo mtoto hatafumbua hata akiwaje, halitamwathiri, si ndio?
Baada ya hii hapa Secret Agenda, kuna kazi nyingine itatoka kutoka kwenye album kabla album yenyewe kutoka?
Itatoka. Tumefanya video mbili katika hiyo albamu ya nyimbo 12. Tumetoa hiyo Secret Agenda ambayo imetoka, na kuna wimbo mwingine utatoka hivi karibuni. Nafikiri tutautangaza unaitwa jina gani. Ya, utatoka, video yake itatoka. Lakini pia tukitoka tuna mwendelezo na video nyingine kwa sababu tunaendelea kufanya shooting pia. Yeah.
Yes, nimepata taarifa kwamba watoto wako ilibidi wawepo leo kukupokea kutokea nchini Marekani, lakini taratibu zikawa zimeingiliana, hawakuweza kufika. Kwa mtu asiyefahamu, una watoto wangapi? Maana ni wakubwa.
Watoto wangu wako watatu, ni wakubwa.
Ni watatu, msichana mmoja na wadogo wawili, kwa sababu wavulana wawili na wako shule. Ndio maana hawakuweza kuja kunipokea.
Nilivyosikia kwamba kuna mtoto ambaye anasomea sheria, nikakuona kwenye mstari mzuri kabisa wa kuweza kupata haki zako pengine zile zilizopotea.
Huo ni ukweli.
Kuna mpango huo?
Yaani kweli ndio maana nimepeleka mtoto akasome. Sheria, na sio mimi nimempeleka. Unajua mtoto wangu mimi tangu mdogo. Yaani hivi kwenda kona hawezi. Yaani alikuwa ananyoka na wewe hivi. Hiki kipo hivi ni hivi. Hipo kipo hivi ni hivi. Kwa hiyo mtoto wangu alikuwa tangu mdogo yuko na hiyo roho ndani yake. Hata nilimkataza mimi kama mama, mimi sikutaka asome. Kataka asome tu kitu kingine. Niliona kwamba ni kazi ngumu, nikakataa zaidi ya mara tatu. Akasema mimi nataka tu niende nisome sheria. Of course, na nadhani labda kwa vile familia yao wengi ni wanasheria pia, kwa ile damu nadhani wako hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.